Katika kuelekea mwishoni mwa mwaka 2018, idara ya uhamiaji chini ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala imeweza kufanya mambo kadhaa kadhaa. Miongoni mwa mambo hayo ambayo hayatasahaulika ni ile tarehe 31 mwezi wa kwanza 2018 ambapo idara ya uhamiaji ilizindua pasipoti ya kielektroniki. Kwa Kiingereza wanasema electronic passport. Uzinduzi huo uliofanyika katika idara ya uhamiaji makao makuu jijini Dar es Salaam ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Niko tayari kuzindua passport mpya ya electronics. Asanteni sana na washukuru na Mungu awajalie.
Dhana ya uhamiaji mtandao ni pana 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 zaidi. Haikuishia katika uzinduzi wa pasipoti za kielektroniki, uliendelea hadi kuzinduliwa kwa vibali vya ukazi, yani e-visa na e-permit. Sambamba na hayo, idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na shirika la kimataifa linaloshughulikia wahamaji duniani, yani IOM, wameweza kuwarudisha nchini mwao wahamiaji haramu zaidi ya 560. Tukio lingine kubwa kabisa ambalo halitasahaulika, tarehe 18 Desemba 2018, idara ya uhamiaji wakishirikiana na IOM waliadhimisha siku ya wahamaji kimataifa kwa kauli mbiu isemayo uhamiaji unaozingatia utu. Hayo ni baadhi tu ya mambo makubwa ambayo yamefanywa na idara ya uhamiaji chini ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala. Tuwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya.
Ni jukumu